Bidwanga la Denga. Oya, nakwaje?
Poa, mambo.
Jitambulishe basi kwa watu waweze kujua huyu ni mtangazaji mwenzangu bwana.
Call me Queen Precious.
Yeah.
Unatupata kwenye Matukio Daima, TV yetu pendwa kabisa, YouTube channel, kwenye simu yako hivyo ni karibu.
Ya, wanamuita Queen Precious. Huyu bwana ni bidada mtangazaji mpya ambaye tutakuwa naye kwenye kipindi chetu hichi cha My Status. Kwa hiyo cha kufanya bwana, usibanduke. Unajua nini?
Yo man.
Twenzetu tunataka leo tukupitishe kitaani, afu katika kupita pita leo kitaani kwetu bwana, nikiona bidada hapa tumeongozana, kuna vitu vingi sana, majambo mengi sana ndio kuyapata. Sasa leo tuko kipande gani hicho nakita?
Hicho nakiita kipande cha Gangilonga.
Gangilonga hapa, hii ni Lua International ya zamani. Ukiangalia ni majengo ya kizamani. Kwa hiyo leo bwana kuna vitu vingi sana ndio kuvipata kutoka mitaa hii hapa ya wapi?
Gangilonga.
Gangilonga. Kwa hiyo usiondoke nini VIP. Sasa leo bwana kuna kipindi cha My Status. Leo tuna jambo zito sana. Kaka vipi?
Fair fair.
Unaitwa nani bro?
Naitwa Hakika Ruben, wengi wananifahamu kama Handsome Boy, Mr. Handsome, mtu mwenye sura yake hapa mjini, someone most wanted.
Bwana, yani huyu jamaa hata kama mfahamu, lakini kwa kuanza tu kuongea kidogo nadhani umeshaelewa.
Yeah.
Umeelewa kuna jambo hapo.
Nimeelewa kuna jambo. Mambo mzima.
Fair fair. Mzuka.
Niambie.
Mi sina cha kusema, manake mi nikisema of course, manake I will go direct kwenye kukutongoza.
Bwana huyu jamaa bwana, kichofanya leo tumtafute mpenzi mtazamaji, ndugu yangu Hakika Ruben, kichofanya tumtafute sio kingine. Huyu jamaa bwana amejichukulia umaarufu mkubwa sana mpenzi mtazamaji. Ukimfuatilia watu wamekuwa wanamweka sana status, watu wamekuwa wanatumiana sana clip zake. Sasa leo sisi wazee wa My Status tukaamua ai, sio kesi, mbona tunamudu, tumeamua tuchimbe, tumefunga safari kutoka huko mpaka hapa kuja kumfuata yeye tu mwana. Kwa hiyo leo kuna vitu vingi, story nyingi sana mtaenda kuzifahamu kutoka kwake. Afu kikubwa ambacho kifahamu mpenzi mtazamaji, samani kuna story kubwa ambayo inamhusu jamaa. Huyu jamaa wangu alitaka kufa, alishapataga ajali. Nitakupitisha kidogo kwenye ajali yake afu tutaenda kutoka kwa. Ama unasemaje bidada?
Yo man.
Kwa hiyo unawaambiaje wana?
Ah, shout out sana.
Sasa oya mwanangu, sisi kama kaida yetu tunaenda tunatembea tembea mwanangu. Kwanza kitu cha kwanza naomba nikuulize, wewe sanaa umeanza lini?
Sanaa nimeanza juzi asubuhi. Juzi asubuhi nimeanza sanaa na of course mpaka leo as you see me natoka hapa Pretoria, South Africa, SA. Nimetoka kufanya appearance na Dada Zari the Boss Lady, so it's very confusing. It's very confusing. Look, when I do appearance, I do many things as you know.
Yo man. Yo man.
Of course, yeah.
Da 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 da.
Yeah. Yeah man.
Of course, this is almost fabulous, fantastic. So, oh, I'm so sorry.
Amazing.
Swali nimejibu vizuri.
Da mwanangu, hili swali kama hatuelewi. Mwanangu umeelewa?
It's amazing.
Twende. Wakati unazidi kutembea na leo kama nilivyokuambia tupo kitaa cha Gangilonga hichi mpenzi mtazamaji ambao unatuangalia vizuri kabisa, na leo tuko na mtu mzima kabisa namuita Hakika Ruben.
Gangilonga.
Huyu dogo bwana amejichukulia umaarufu mkubwa sana. Kina Wolper amemposti, kina Kalima Story wamemposti, watu kibao sana, watu maarufu Tanzania wamemposti. Na ukienda TikTok bwana, ile TikTok kama ya kwako hivi ile TikTok au imekuwaje? Unajua TikTok ukiingia sasa hivi huyu jamaa umkosi kama nani channel yake amefanya kitu kikubwa. Afu ujue mwanangu, kitu ambacho kimenifanya mpaka nimfuate mshikaji, ameanza kutumia tu simu, leo yeye amekuwa maarufu mpaka sisi tunamfuata bro. Hilo naliongeleaje?
Sina cha kuongelea, lakini of course TikTok kama TikTok yenye mwenye amefungua hiyo at TikTok ni mtoto wa shangazi yangu upande wa mamkubwa huko Ihalimba. So TikTok is mine, ni kitu ambacho ni kwa ndugu yangu, lakini mimi kama mimi ni brand kutoka Blue House. Blue House hapo tuna vitu vingi, tuna biashara nyingi zenye tunafanya hapo, tunauza wachumba, tunauza wapenzi, tunauza vitu vingi kwa wale wenye hawana watoto. Blue House utapata mtoto. Umechoka kudeti na mtu ambaye anakusumbua sumbua, Blue House tuna wapenzi. Mpenzi mzuri kabisa ambaye hasumbui utampata kwa 17,000 tu. Mpenzi mzuri hasumbui kabisa. Kuna wale ambao pia wamekuwa wakigombana na mtu hawana uzoefu. Hata ukikabila ugomvi na mtu muda mrefu una uzoefu, you lose confidence. Fabulous, thank you. Kwa hiyo sasa kwenye Blue House tunatoa pia, tunauza maadui.
Tunauza maadui. Ukijipatia adui yako utakuwa kabisa umebobea kwenye nini? Kwenye ugomvi. Kuna maadui wa 10,000, maadui wa 20,000. Mfano adui wa 20,000 huyo mnagombana kwa message tu. Kuna adui wa 50,000, huyo adui wa 50,000 yani huyo mnapigana na kupigana kabisa. Kwa hiyo nina kampu yangu ya watu wengi hapa, yani ukiwepo hapa tunao motivators. Kuna wale ambao una date na mtu alafu anakuwa hayuko romantic, si tutakuuzia motivator.
Ambaye tamromantiki.
Tunaita anakuwa side B. Maana yake huyo side B atakuwa ukiona anakusumbua tunakuletea motivator, akiona vile anakupenda ataona wivu.
Kusema ukweli anafanya kazi nzuri. Ila kitu ambacho nilikuwa nataka moja nimuulize Ruben, na swali moja juu yako. Ni changamoto gani ambayo unapata katika kuandaa hizi clip zako?
Aha, sasa hapo kwenye changamoto ziko hivi. Kwa mfano mtu akitoka Mikese hadi kufika Mizani, mtu anakuambia 27,000. 27,000 kwa nguo ipi? 27,000 kwa nguo ipi? Kwa sababu bagia mbili hazitoshi kabisa. Kwa sababu waliokuwepo pale kwenye ajali wanaweza wakagundua kabisa kinachozungumziwa kwenye taarifa ya habari ni tofauti kabisa. Magari mawili yalikuwa bandarini. Sasa mimi nimepokea gari moja tu ambalo nalo sielewi kabisa. Sielewi kabisa. So I am very sad. I am very sad like Luola Lanzukulu, but any times if you look me, I look like a pig, but sometimes it looks like a fantastic. You know what? You know what, guys? Sometimes when you look me, I look like a girl, like a boy, but sometimes it is very fabulous. At sometimes it is very fantastic, but changamoto hasa kubwa inakuwa upande wa kikeni. Upande wa kikeni ndo kunakuwa na shida kubwa, kwa sababu kama tumekubaliana waanze kuingia upande wa kiumeni, maanake upande wa kiumeni ndo waliochukua posa na mahari. Lakini kama mtu amekula bagia mbili, basi half keki asichukue. Kwa hiyo ndo shida inayokuwa.
Oya mwanangu, mimi napenda kuongeza kitu kimoja ambacho nataka nikwambie mpenzi mtazamaji. Huyu mwanangu bwana, nakumbuka ilikuwa mwaka gani ule? Alipata ajali mbaya sana ambayo ilimpelekea akaa kidogo mguu wake anachechemea. Kama ukimwangalia vizuri utamwona kama anavyotembea kidogo mguu anachechemea. Sio vibaya kama nikaizungumzia. Alipata ajali moja mbaya sana ambayo ilitaka impelekee kuchukua kabisa uhai wake. Umeona, akavunjika mguu na vitu kama hizo hapo, lakini namshukuru Mungu leo hii kumuona mzima kidogo mguu wake anachechemea nini. Ile ajali mwanangu ilikuaffect vipi kidogo ile ajali? Unaweza kaelezea kidogo jinsi ilivyokuwa watu waweze kuelewa. Walipata ajali mbaya sana.
Okay. Kwa upande wa ajali hiyo, of course ule ulikuwa ni 1816, I mean 2016, I mean the 2016.
2016.
Kipindi hicho nilikuwa nafanya gospel, I do also gospel. Kwa hiyo kipindi hicho nilikuwa nafanya gospel, so nilikuwa natafuta kiki.
Alikuwa anaimba huyo.
Kwa hiyo nilivyokuwa wakati wa kutafuta kiki, nikaamua ili kupata kiki nzuri nilale barabarani. Sasa ile muda nimeona gari inakamu hivi kwa saidi ya kwangu. Nikaona hapa nitakufa. Ile nataka kukwepa hivi, kumbe naye akanitafuta kule. So it happens like very sudden. Kwa hiyo kiki ikala kwangu. Kwa hiyo kiki kama hiyo ilinilia muda mwingi, it takes so much times.
Ya, ukimwangalia mguu wake unaona huu mguu kidogo kama
Haiwezi kuonekana miguu kwa sababu sijatembea na miguu kabisa mahali hapa. Nimekuja mwenyewe.
Da mwanangu, oya mazee, mwenye swali jingine mwanangu.
Sio mbaya, mimi nataka niulize kwamba huwa unatumia muda gani kutengeneza video zako au nini?
Kutengeneza video zangu inachukua almost, kwa mfano clip zenye tunatengeneza kwa TikTok inachukua labda unarudia mara tatu mara nne, kwa hiyo unakaa, kwa hiyo una muda unaangalia hiki kitu kitachekesha watu. Sasa changamoto yenye inakuja, mi huwa havinichekeshi, hata havinichekeshi. Sometimes I get very serious, but it's very very gorgeous. And kwa hiyo inachukua muda, you take one shot, unachukua shot ya pili tena, after that unakaa sasa uchoose one. Kwa hiyo yeah, I think you know them. They are in Mauritius, but I don't know much. But sometimes I look like a plate one, but everything is okay. Kwa hiyo inakuwa kama hivyo, inachukua muda mfupi tu, like 30 minutes to go.
Mwanangu hapo bablai.
Mi swali ambalo nilikuwa nataka nimuulize yeye kama mchekeshaji, hiyo yani ni kwamba ana kazi gani nje ya uchekeshaji na uchekeshaji unamuingizia kipato kwa kiasi gani? Yani ndo swali langu lilokuwa kubwa kwako.
Kwa upande hapo, almost there is two questions there. Okay, kwanza swali la kwanza yu anauliza napata kiasi gani kwa hii nini Kazi ya uchekeshaji, lakini pia ameuliza nje ya uchekeshaji nafanya kazi gani pia nyingine. Nje ya kuchekesha na kufanya comedy, kazi nyingine ninayofanya mimi nafanya kazi ya kuvunja ndoa za watu. Navunja ndoa za watu, lakini pia out of hapo mimi pia nafanya promotion ya vitu mbalimbali, nauza jua, tunauza kwenye kempu yetu mawingu, tunauza vitu vingi kwa kempu yetu, tunauza makanisa, tunauza madhehebu. Kwa hiyo tuna vitu vingi vyenye tunauza. Lakini kwa mfano kwa hiyo kazi ya kuachanisha ndoa, kwa mfano unataka tuachanishe ndoa ya watu wenye wanapendana sana, tunachukua hadi dola 16. Lakini kama watu hao hawapendani sana, not that much, tunachukua dola 12. Kwa hiyo ni profit kubwa kabisa. Ukiangalia ratio ya dola siku hiyo inakuwa imepanda ngapi, kwa hiyo utagundua kabisa tuna earn very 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 big money. Na tuko na kempu ya watu wengi, tuko na kempu ya watu wengi wenye nimewaajiri pia.
Tofauti na hapo, unaingiza shilingi ngapi kwa mwezi kupitia hivyo vitu vyako ambavyo unavifanya kila siku?
Kwa mwezi almost, kwa mwezi manake hapo pale inategemeana na kwa mwezi huo tumepata wateja wangapi. Kwa mfano mwezi wa 12 biashara zetu ziko vile tofauti. Kwa mfano mwezi wa 12 mwishoni tutakuwa na promotion ya mwisho kabisa na wateja wetu ya kuuza mwezi. Ya kwa hiyo wale watakao kuwa na uhitaji mwezi tutauza mwezi wa 12 kwa bei ya promotion. Kwa hiyo kwa mwezi kama mwezi, I mean kwa the annual, tunapokea pesa nyingi. Dola 23 kwa kazi moja. Kwa kama kazi ziko 10 maana yake zinakuwa dola 20,000 na hivi. Yeah.
Okay, kipindi chetu ni cha My Status. Mtu akitaka kujua wewe ni nani, muelezee wewe ni nani.
Mimi kama mimi naitwa Hakika Ruben, handsome boy, mtu mzuri ninayegombaniwa Insta kote huko watu wananitaka. Ni mtu ambaye sijawahi tongoza mtu.
Ehe.
Mimi nakuwa tu kwenye mahusiano na mtu, sikutongozi. We meet at the Lord, then we get relationship. Ni mtu ambaye nimeachanisha watu. Mimi na date na watu almost like 2 weeks tu. Tena kama hivi juzi kwa profile yangu nilikuwa na ofa kwa watazamaji wangu kwa muda wa masaa 24, nilikuwa nimetoa ofa kwa watu watatu wa kwanza watakao nitongoza inbox, nitawakubalia bila usumbufu wowote.
Nikuulize swali moja ndugu yangu Hakika, mara ya mwisho nimekuona Wolper kama amekuposti. Mna mahusiano yote kati yako wewe na Wolper?
Aha, Wolper kama Wolper ni mtoto wa mama mkubwa. Ni mtoto wa mama mkubwa, ni shangazi yangu. Maana yake kama ni mtoto wa mama mkubwa tumekuwa naye muda. Ni mtoto wa mama mkubwa, kwa hiyo ni upande wa shangazi yangu wa kina mama mkubwa wa nyuma kabisa. Upande wa kina uncle. Naam?
Naye ametokea Usokami.
Wolper naye ametokea Usokami au?
Wolper ametokea Usokami. No, I think it's the problem of your education.
Oya Wolper eh. Kwa hiyo Wolper na maana wa Iringa, nadhani hili swali Wolper mwenyewe atalijibia, tutamtafuta. Bwana Wolper anaonekana umetokea wapi?
Wolper ni wa Iringa. We know each other. Wolper ni wa Iringa, tumekaa wote Usokami. Usokame kabisa.
Siku moja kama iliyopita hivi, Wolper alikuwa maeneo kama Mount Royal, uliwasiliana naye?
Tuliwasiliana kule, walikuwa wameenda kutembeza mboga za majani. Kwa sababu anauza. No, it's just a very serious issue. Very serious issue. Unajua kuna utofauti wa maisha ya kwenye kwa fan page wa Facebook, Insta, kote huko kuna utofauti. Muuza ice cream shilingi ngapi? 300, utaniwekea mbili pembeni.
Okay.
Kwa hiyo sasa Wolper nje ya fan base ya nguo hizo tunazoshuti kwa mitandao, ye pia tunauza mboga.
Kweli? Okay. Unajua kabisa Wolper ni msanii mkubwa, ni superstar. Anakusupport vipi kwenye kazi zako?
Hapana. Uye ni ndugu, kwa watu wezi tukasapotiana. We love each other. Kuna haja ya kusapotiana. Kwa sababu mimi akinisupport, mi hata tu ukija ukanisupport, mimi naona tu kama umenipenda hivi.
Na
Unashindwa kuongea. Kwa nini unisupport? Kama tu umenielewa.
una mchumba?
Yeah, ninaye mchumba, lakini kuna kitu kimoja tu ambayo mchumba wangu hafahamu. Nina mchumba lakini niko single.
Mchumba wako anaitwa nani?
Cecilia. Huyo ni manake ni waluti ya saizi, nimeanza naye wiki iliyopita, anamaliza kesho kutwa. Anamaliza kesho kutwa. Na date na watu wiki wiki.
Wewe relationship yako inachukuaga muda gani?
Relationship iliyochukua muda mrefu kabisa, ambayo hiyo nayo ni kwa sababu tulikuwa tumetumia gharama, kwa hiyo kulikuwa kuna kugawana gawana vitu. Hiyo ilichukua wiki moja na siku ngapi zile?
Moja siku moja.
Wiki moja na siku moja tu. Kwa sababu kulikuwa kuna kuchukulia mafao, kuna kuchukua mifuko ya pensheni, sijui kugawana gawana sendo nini. Kwa hiyo hiyo ndio ilichukua muda mrefu.
Wananchi wanakupateje Hakika?
Wananipata sehemu yote, unanipata kwa namba ya simu ambayo utaipata mahakamani, huko polisi, huko kote nakuwa na kesi nyingi sana. Kwa hiyo huwa naacha namba za simu. Kanisani kwako unaweza ukapata namba zangu za simu. Ukija Facebook, Twitter, Instagram unanipata kwa jina la Hakika Ruben. Sehemu yoyote ile, sehemu ambayo watu wanasengenya sengenya, ukiwauliza tu mawasiliano yangu watakupatia hapo.
Matukio Daima unaichukuliaje na kipindi chetu cha My Status unakichukuliaje?
My Status kama My Status mimi naichukulia ni kama My Status kwa kweli. Na kipindi cha nyinyi kama Matukio Daima mimi siwezi kuwachukulia. Yaani siwezi kuwachukulia kwa sababu hicho ni kipindi chenu. Nikiwachukulia kipindi chenu tutagombana. Na nyinyi mtafanya kazi gani?
E bwana, e bwana, e bwana, kama kawa kama dawis, kama nilivyokuambia bwana. Story kama leo azishi hivi mwanangu, na yani leo tunakuwa yani sielewi. Mwenzangu unaelewa?
Kama sielewi vile amenifurahisha, nimependa.
Ya, umependa nini kutoka kwake?
Nimependa anachekesha. Ukimuuliza swali sio vile ambavyo anataka iwe, anakujibu tofauti.
Anakujibu tofauti.
Ana enjoy.
Yaani mimi kusema za ukweli kutoka mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi, yani mimi ni kucheka tu hapa siku ya leo. Yaani nimekuwa nikicheka kwa sababu gani nacheka mpenzi mtazamaji? Kwa sababu kuna kitu kimoja ambacho yani unajua unauliza swali afu unategemea upate jibu fulani, afu baada ya kupata ile jibu unategemea kulipata nalo pia unalikosa. Kwa hiyo inakuwa changamoto kubwa sana mwanangu. Kwa hiyo kikweli huyu jamaa bwana, you are so funny bwana. Yaani mimi sielewi kwa nini.
Lakini unajua nini? Anajua sana.
Yeah, you are so funny mchizi, lakini mimi sielewi kwa nini bado yuko Iringa, yani ndio kinachonichanganya. Cha kufanya bwana wewe, usiende kutoka bwana chile kipindi kikali ambacho kinaiti mjini, au unasemaje?
Ya fresh.
Ushaambia wana subscribe.
Kikubwa ni kusubscribe.
Linamshinda hilo jina.
Kusubscribe bwana.
Ah, kwa nini? Kusasa nini?
Kikubwa.
Ehe.
Matukio Daima.
Ehe.
Fanya kusubscribe YouTube channel yetu.
YouTube channel yetu. Na vitu kama hivyo tukaenda sawa, bila kusahau nyuma kameraman yangu bwana, niko na mtu mbaya kabisa na kwenda kwa jina la Mudi. Mudi ndio anafanya tunaonekana vizuri kabisa, bila kusahau uongozi mzima wa Matukio Daima.
Yo man, yo.
Much respect to you brother Francis Gorini, much respect to you Kayandra Henry, watu wote timu nzima pale Matukio Daima bwana, mimi nawapongezeni sana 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 sana. Hatuna cha kusema, wanakwambia mwisho wa kipindi hichi ndio mwanzo wa kipindi kingine. Kwa hiyo tusikose, tukutane tena kwenye kipindi kingine kijacho, nikiwa na bidada hapa Queen Precious na vitu kama hivyo.
Fresh.
Jina nitalizoea baadaye, ingawa jina gumu sana. Kwa leo tuko Gangilonga, next time usijue tutakuwa sehemu gani. Nitafanya kitu kimoja, nitakuwa na huyu jamaa wangu na kipindi cha serious kidogo, tutaenda kuongea mambo mengi ya kiserious serious. Kwa hiyo leo tumekuonjesha kidogo uweze kupata hivyo vitu. Much respect to you brothers. Thank you.